Etiu ena.
Mwaka 2020
Ore tolari loo 2000
tulikula nyama ya nguruwe kule Dar es Salaam. Nakumbuka vizuri sana. Dar es Salaam.
Kinosa inkiri orkuruwe.
Nyingi sana.
Nkiri kumok.
Sasa hii nyama ikaingia kwenye mwili, ikaziba mizizi ya damu.
Nejing kuna kiri atua osesen neiken ing'onyo osarge.
Sasa huu ugonjwa na huu ufunuo sio mwanadamu alinifunulia.
Ore ena moyian Ore ena bolokinoto neme oltung'ani laitaboloko.
Bwana mwenyewe.
Enkai makewon.
Na alinipa ushauri.
Naishoo enkitanapata.
Ushauri ulionisaidia.
Enkitagoloto.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Ekigira aning'uno.
Imani.
Enkirukoto.
Imani sio kwa maneno tu, ni imani.
Enkirukoto mme tororei ake.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Ukweli ni kwamba
Tesipata nchere
reports zingine,
ore irkiliku kulikae,
mimi niliwahi ona mtu aliyeandikiwa ugonjwa wa mwenzake.
Atodua likae oigerokoki emoyian elikae.
Nani amewahi sikia hizo taarifa? Na wakati wanauliza wanasema tu human is to error. Na ashaandikiwa tayari dawa ameshazianza.
Neidipaki aigeroki mpaka nishori ninye irkeek leme lina moyian, me lenyenak.
Eh?
Mwingine akafanyiwa upasuaji, kumbe si yeye.
Mwingine akafanyiwa upasuaji si yeye.
Nitaasi likae operation nadany elukunya kumbe neme ninye.
Kama hao ndio watu tunataka tuamini.
Amaa tenaa lelo tung'anak iruk.
Unajua watu wengine kwa mfano watu matajiri wanaweza jisifia madaktari wao.
Kiidim irkarsisi aisisa ildakitarini lenye.
Ikikuja kwetu wenye sisi hatuna chochote, sehemu kama hii Maasailand, utakimbia saa ngapi ndio ufikie daktari wako?
Amaa te yiok Irmaasai kesaaja ade ikwet piinepu oldakitari lino?
Unaona Daudi anasema wengine wanajisifia farasi.
Ejo Daudi enkitare kulikae Amu eeta.
Kwa sababu wanazo. Wengine wanajisifia kadi.
Newuasare kulikae.
Kwa sababu wanazo, wanapima.
Newuasare engolon enye.
Sisi wenye hatuna, kimbilio letu atabaki tu Mungu peke yake.
Ore yiok lemeeta, Ore osiligi lang naa Enkai ake etii.
Tuna pesa za kutupeleka India kweli? Sasa usiwe na daktari wako binafsi, kuwa na Kristo.
Miata naa oldakitari lino linakop makewon.
Ikiwa Nairobi peke yake tumeshindwa na India.
Huyu mtumishi anasema ako na ushuhuda. Chapter 6 ni kipindi cha ushuhuda. Na hatushuhudii matendo ambayo vitu sijui tulipata wapi, tunashuhudia ukuu wa Mungu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu hakuwahi peana dosi yoyote au dawa yoyote kwamba nenda umeze hii.
Eitu aikata eishooyo Yesu orkeek. Eitu aikata kijoki tooko ele.
Huwa naona tangazo hapa Kenya wanasema kwa mwosho mmoja tu. Sasa hapo kwa mguso mmoja tu mtu anakuwa hai.
Ore tewoshoto nabo ake nishiu.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kwa mguso mmoja tu.
Tewoshoto nabo ake.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Enkalo Enkai, meisisi Enkai.
Mwaka sijakumbuka vizuri, lakini naweza kuwa 2019.
Ore tolari loo 2009 hoo nemadamu oleng.
Niko na mtoto wangu sasa kijana wa miaka ako anaingia darasa la 5.
Aata enkerai ai natii tenakata nkilasini 5.
Akiwa mdogo, siku ingine tukaenda, mamake akampeleka hospitalini.
Ore akinyi nedumu ng'otonye neya sipitali.
Na alipoangaliwa,
Ore peing'urari,
kulingana na daktari ikawa kwamba yeye ako na ugonjwa ule wa leukemia, ile ya Sickle cell.
Sickle cell.
Ile ugonjwa ambaye ina upungufu wa damu mwilini.
Eeta emoyian osarge, yani aikiti osarge tosesen.
Na inaeleweka kwamba hali hiyo huwa inakumba mtoto mpaka umri fulani, na sasa kuna uwezekano asiishi.
Eji keeta erishata naa ore peebau nemeitoki enaduo kerai aishu.
Wazazi mko hapa, si kuna mambo kama hayo?
Ntoiwuo itii ntae enewueji.
Mtoto akawekwa kwa dose, kwa hiyo dawa.
Nepiki enkerai atua inewueji.
Akaanza, nikileta hiyo story huwa saa zingine sipati amani, lakini Mungu yupo na mimi, acha niongee katika ile amani ananipatia.
Tenaimaki oshi ena neeku penyo neeta eseriani.
Mtoto akaanza dawa.
Niteru enkerai irkeek.
Sisi na mke wangu hatuna amani. Tunafikiria huyu mtoto na hii dawa miaka yake itakuwaje.
Ore yiok wenkerai ang' naa ekijito kamaa kulo keek kai sa etiu.
Tukaendelea, anameza kila siku.
Kejoo kila siku.
Mtoto akiona kijiko hata inaenda tu kwa chakula anaanza kulia.
Tenedol enkerai ake duo ata ninye etii enkijiko endaa neishir.
Ikawa sasa ombi letu kila wakati tukimlilia Mungu.
Neeku ore enkomono ang' anaake kigira aishiraki Enkai.
Mungu tukasema tuondolee hii.
Nikijoki Enkai wuang'akinye yiok ena.
Tuondolee hii Mungu.
Enkai wuang'akinye yiok ena.
Siku nyingine Mungu akatuma ndugu mpendwa mtumishi mwenye pia amejaa imani kwa Mungu.
Ore nabo elong' nirriwaki yiok Enkai osinka le Nkai obore enkirukoto.
Akakuja asubuhi akasema mko na chai, nataka nikunywe na chai leo.
Nejo najoki iyata shai, najoki ee kayieu nikiyieu nikiok shai tenebo taata.
Tulipomaliza chai akaanza na habari kuhusu mama na mtoto.
Ore peyie eidip shai neiteru alimu ilomon oihusu ena kerai.
Aliweza kutuhubiria akatuhimiza kwa neno na imani yetu ikaongezeka.
Neiteru aitagol iyiok tororei neponari iyiok enkirukoto.
Ikafika kiwango cha kuonekana.
Nebau erishata nikinchakino pee kitalioo.
Pamoja tukaamini, akashika kijana.
Nikimbung' enkerai
Akamwombea akasema na imeondoka, haitakuwa kwake tena.
nejo eidipe neidipe.
Nikushangaze mtumishi mpendwa uko hapa.
Ntosie maing'asieyie oltung'ani Enkai.
Huyo kijana anaitwa John, watumishi wanamjua.
Ore tenakata ina kerai naa keji John.
Wamewahi kuomba kumuhusu. Huyo kijana alipelekwa hospitali siku nyingine na mama yake.
Ore nabo elong' peeya ng'otonye
Siku hiyo ilikuwa madaktari kutoka Eldoret wamekuja wale specialist wa hiyo shida.
etiiki Eldoret.
Daktari alipopita mapema tu hivi watoto wamejaa hapa mama zao.
Ore kitii ina rishata
Then daktari mmoja akasema even this one is sick.
nejo emele taa kumoi
Mama yake akasema, akashangaa, hakusema ni mgonjwa, akasema pia nimemleta, aliandikiwa. This one. No, this one no. Hivyo tu kabla hajamwangalia.
eton mele eton
Alipoangaliwa baadaye akasema this one is free from that disease.
nedol ajo ore ele naa kaisidai ninye memuoi.
Na hiyo ndio ilikuwa mtoto mwisho na madawa kwa huyo mtoto.
Naa ina enkata emusho torkeek tina kerai.
Sai very strong, ni kijana wa nguvu.
Ore tenakata naa kegol. Amen.
Mpendwa, Mungu hatutaki kusema kwamba ile daktari alisema ilikuwa ni uongo.
Itu kijo ore enatejo oldakitari naa kemongo.
Inaweza kuwa ilikuwa ni ukweli.
Ekidimayu paa esipata.
Lakini Mungu tulipomlilia, tulipomwamini, aliingilia kati.
Kake ore Enkai nikinchirakitia nejing erishata.
Mpendwa, nimalizie hivi.
Olanyor lai maidip ena.
Wewe ni mtumishi wa Mungu na uongee na Mungu.
Iyie ogira airorie Enkai.
Unajua Mungu, Mungu anakujua.
Iyiolo ajo kiyiolo iyie Enkai,
Kwa hivyo mnajuana.
neeku iyiolororo.
Na iko hadi maishani mwako ama katika jamii ya mtu wa kwako ambayo sio ya kawaida na kukosesha amani.
Netii oltung'ani leme ole kawaida likigira aitalo eseriani.
Tafuta nafasi ya kipekee na Mungu.
Ng'oru erishata ino wenkai.
Uulize Mungu, hapa ni nini unanifundisha?
Nkilikuana Enkai tiaki kamaa tene kainyoo kigira aiteng'en?
Unataka nifanye nini hapa?
Kainyoo iyieu naas tene?
Nichukue hatua gani kwa upande wangu ili ufanye?
Kaa roruata aidim ashomo peyie idim ena aiwuang'a?
Mtumishi wa Mungu, nakujulisha Mungu ako na suluhisho.
Ayieu najoki ore Enkai naa keeta ewalata.
Mungu ako na jawabu.
Keeta Enkai ewalata.
Unless ifanane na ile ya Paul mtume.
Meteleku tenenyanyikie enapa e Paul.
Alipomuelezea Mungu, Mungu akasema neema yangu inakutosha.
Enatiaka Paulo, natiaka Olaitoriani Paul kake indipa empiris ai.
Hatumaanishi kwamba mtumishi wa Mungu hawezi wakati mwingine kupatikana na maradhi sasa.
Mikijo eji ore osinka le Nkai nemeidim anoto nyamalitin.
Inaweza kupatikana ile ambayo iko imekuja kwake kwa namna ya Ayubu.
Eidimayu netii nkulie naaponu anaa enaewuo erishata Ayubu.
Ni Mungu mwenyewe ndiye alimuuliza shetani, umemuona mwenye haki wangu?
Etiaka Enkai nabo olong Shetani, todua olaasipani lai.
Kumaanisha Ayubu alikuwa ni rafiki wa Mungu.
Aitodolu ajo olchore le Nkai apa.
Eventually Mungu alikuwa suluhisho katika hatua hiyo iliyompata.
Esipa ore Enkai naa ewalata apa teninye.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndugu zetu,
Lanyor lainei, idimayu netoyu olchani
na ikapotea,
neimin,
lakini Bwana hawezi.
kake ore Enkai nemeidim.
Hawa muamini kwamba miti inaweza kauka?
Naa miruk ajo kidimayu peetoyu olchani.
Inaweza fika na watu.
Inakauka.
Naisa kauka. Kidimayu peetoyu akata olchani. Ya.
Inaweza ikakauka.
Kidimayu peetoyu olchani.
Na ikikauka wakati unaamini ndio peke yake itakusaidia.
Amaa tenetoyu naa ninye igira aisilig, kanyoo sa naasa?
Utafanyaje?
Kanyoo ias? Naa ninye itipika osiligi.
Utakufa.
Emiya naa.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Lakini ukimtegemea mwenye hawezi kufa,
Kake tenisilig ilo lemeye ninye entarasi.
mwenye hawezi kufa.
Ilo lemeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Mimi hali hufika mahali
Etii ewueji naa tenabau nanu
na ninasema sasa, Mungu, hapa penye nimefika
najo Enkai, ore ene natabawua
nina mambo mawili.
aata mbaa are,
Ukiniita nyumbani unabaki kuwa Mungu,
tenikimpot ang' eton ake ira Enkai.
na ukiruhusu niishi ni kwa ajili ya kazi yako tu.
Naa tenikitonyorrikia paishu enyorrata ino ake ina.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Hiki kitu kimeniruhusu
Ena naishoo
nikapata mambo mengi yanayohusiana na uponyaji kutoka kwa Mungu.
matayiolo mbaa enkishiunoto tiatua Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Mimi hufika mahali hata naacha nyuma familia yangu wako katika hali mbaya.
Tenabaiki nanu ewueji naing'ua ormarei lai etii hali torrono oleng.
Kama wakati ule tukienda na mtumishi wa Mungu Paul Shija Zimbabwe,
Enaa pekipuo Paul Shujaa Zimbabwe,
nilimwambia tunaondoka, lakini mama mke wangu nyumbani
najoki kimpang'ita kake ore entomononi ai
pamoja na baadhi ya watoto hawapo vizuri.
tenebo nkera nemening'ito esidai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kitu ambacho mama mke wangu aliniambia ni kwamba kwa sababu unaenda kwa kazi ya Mungu, nenda. Bwana unayemtumikia hata kama hataniponya, bado imani yangu inaniambia kwamba hatuwezi kusimamisha kazi ya Mungu kwa ajili ya hiki kitu ambacho kimesababishwa na shetani.
Najo amen. Nejoki entomononi enye ore amu esiai Enkai iloito shomo amu ore ina ino naa kaishiunye. Naa enitu eishiunye nemekindim aitasheyie esiai Enkai tenkaraki ena.
Imani yetu isipozidi watu wa mataifa.
Amen.
Yesu mwenyewe alisema imani yetu kama haita kuwa zaidi ya wale wa dunia.
Etejo Yesu openy. Etiaka yiok Yesu tenemegiroo enkirukoto inyi enorkulikae.
Mtu wa dunia anatumia hizi dawa na moyo wote, tena kwa saa time.
Ekitumia oltung'ani lenkop kulo keek tenkirukoto sapuk oleng.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini Bwana anaweza akafika mahali akaondoa hivi vitu vyote,
Meisisi Yesu. Kayiolo ajo kelotu enkata naiwuang'ie Enkai kuna tokitin.
aone utategemea nini sasa.
Mayiolo ajo kanyoo entoki naisilig.
Kabla hujafika huo wakati,
Ore eton eitu kibaiki ina rishata,
hatusemi kwamba kutumia dawa ni vibaya.
mikijo tenintumia irkeek naa torrono.
Let no one, mtu yeyote asituquote sisi vibaya.
Pee menap ake yiok likae tung'ani tentorroni.
Sisi tunasema kwamba
Ekijo yiok ena,
ukiamini hivyo, huenda iwe unaponya mwili lakini ndani kinaoza.
teniruk ena, yes, idimayu naa ore piiruk ena neishiunye osesen kake ore atua oltau nenyamal.
Maana amesema mwenyewe, amesema wenye haki
Ejo ore sipat
sio kwamba wataishi kwa kuona, wataishi kwa kuamini.
meishiu tenkaraki nadolta kake keishiu amu kirukito.
Kwa sababu tunajua uwezo na mamlaka alionayo huyu tunayemwamini.
Ore amu kiyiolo engolon wenkidimata naata ilo likiruko nikiruk.
Ana historia, na sisomi tu maandiko, kimewahi fanyika kwa maisha yangu.
Mee irkigerot ake duo aisum, eketaase tiatua nanu.
Ndio maana nina ujasiri wa kutangaza.
Naa ina paata empijan nalikiorie.
Ingekuwa haijawahi fanyika kwangu,
Tenitu aikata easa tenanu,
nisingetangaza wala kufundisha kuhusu uponyaji.
anaata maidim atolimu atejo kiidim aishiu.
Nisingefundisha kuhusu uponyaji.
Anaata maimaki ajo enkishiune.
Lakini kwa sababu imewahi tukia, tumetembea na hawa watumishi wa Mungu katika mikutano mingi, tumemuona Bwana akitenda.
Kake ore amu etaase, kiriamarie kulo sinka le Nkai tiatua ntumoritin kumok. Kitodua Enkai eesita.
Hebu niulize mtumishi Ezekiel, mwaka jana kuna uponyaji wowote ulifanyika hapa?
Nchi.
Hapa hapa hapa.
Ndio.
Nini kilifanyika mtumishi?
Watu wamekuja pamoja, walikuwa zamani, walikuwa separate, wazo wao walikuwa hawakuwa vizuri.
Na kuna nje kulikuwaje mtumishi? Kulikuwa kumekauka. Uponyaji haufanyiki tu kwa mwili.
Me ore enkishiunoto naa tosesen ake easa.
Bwana akiamua, kwa sababu mwaminifu wake ameomba,
Ore amu eipoto Enkai ilo oisiligae lenye,
anaponya watu wa hiyo sehemu, anaponya vitu vya hiyo sehemu, na hata hali ya anga pia inapona.
neishiunye iltung'anak lina kop, neishiunye ntokitin ina kop. Ore mpaka erishata oloing'ang'e neishiu sininye oloing'ang'e.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo mamlaka alionayo huyu tunayemtangaza.
Ina enkitoria naata ilo likigira ainosu.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kama anaweza ponya nchi, anaweza kosa kuponya kamwili kako hapa.
Amaa teneidim aishiunye enkop pookin, kelaikino aishiunye osesen lino?
Kamwili.